Wageni waliopo bungeni asubuhi hii, wageni waliokaa jukwaa la Spika, wageni Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, viongozi na watendaji wakuu wa wizara hiyo, ndugu Gerson Msigwa, Katibu Mkuu, ndugu Stephen Kagaigai, Mwenyekiti wa Bodi ya Shirika la Utangazaji TBC, Profesa Saudin Mwakeje, Mwenyekiti wa Bodi ya Baraza la Sanaa Taifa BASATA, ndugu Victor Tesha, Mwenyekiti wa Bodi ya Ofisi ya Hakimiliki Tanzania COSOTA, ndugu Leonard Gatenga, Mwenyekiti wa Bodi ya Baraza ya Michezo ya Taifa BMT, Dr. Mona Mwakalinga, Mwenyekiti wa Bodi ya Filamu Tanzania, ndugu Asha Dachi, Mhariri Mtendaji wa Shirika la Magazeti la Serikali, ndugu Patrick Kipangula, Kaimu Katibu Mtendaji, Bodi ya Udhibiti wa Waandishi wa Habari, ndugu Dr. Kedmon Mapana, Katibu Mtendaji Baraza la Sanaa Taifa, Dr. Herbert Makoe, Katibu Mtendaji wa Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, Dr. Givas Kasiga, Katibu Mtendaji Bodi ya Filamu Tanzania, ndugu Neema Msitha, Katibu Mtendaji Baraza ya Michezo Taifa, ndugu Consolata Mushi, Katibu Mtendaji Baraza ya Kiswahili Taifa, ndugu Philemon Kiraka, Kaimu wa Afisa Mtendaji Mkuu na Msimamizi wa Haki Miliki Ofisi ya Haki Miliki Tanzania, ndugu Nyakaho Mahemba, Afisa Mtendaji Mkuu Mfuko wa Utamaduni na Sanaa Tanzania, Dr. Jonas Tiboroha, Mkuu wa Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya, ndugu Wallace Karia, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Sasa ndugu Karia, ukiendelea makofi na wewe unasimama. Asanteni. Hiyo ndio heshima ambayo unapewa na Bunge. Haya, mambo mazuri yanakuja. INJINIA Hersi Said, Rais wa klabu ya Yanga. Haya,
Cheni kelele.
we Mheshimiwa Bulaya, acha mambo yako.
Hatuchezi. Hatuchezi.
Mheshimiwa Bulaya, hivi Mheshimiwa Bulaya, hebu tunza nidhamu zako eh.
Hatuchezi.
Mheshimiwa ndugu Selemani Saidi, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba.
Asanteni. Nimemwona Mheshimiwa Lukuvi kapiga makofi kwa viongozi wote wawili, lakini matazama viongozi wengine wakubwa sio.